Suali, fama awwal wajibi ala alabdi, ni upi wajibu wa kwanza kwa mja? Yani mimi na wewe tunalazimishwa jambo gani la kwanza ambalo ndio awalia kulifanya kama la kwanza? Au Muislamu alifanye nini? Jambo la kwanza kwake apaswa afanye nini? Jibu lake, awwal wajibi, linalompasa jambo la kwanza kabisa, ala alabdi, kwa mja, ayarifa rabbahu, ni yeye kumjua Mola wake. Ni mimi na wewe, la kwanza kabla ya mambo yote, kwanza tumfahamu Mola wetu, mlezi wetu, aliyetuumba, aliyetuleta katika hii dunia. Baada ya kumfahamu, wa ayuwahidahu jalla wa ala, na kumpwekesha. Nini maana ya kupwekesha? Utajua huko mbele. Yaarifu anna Allah azza wa jalla, yatakikana mja ajue hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa rabbu hadha alkauni, ndiye mlezi wa huu ulimwengu, kauumba yeye na anausimamia yeye. Yaarifu, mja ajue annahu huwa alkhaliq, afahamu mja kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuumba, hakuna muumbaji mwingine. Almalik, ndiye mwenye kumiliki kila kitu, mfalme wa kila kitu. Arraziku, Allah ndiye mwenye kuruzuku, hakuna kiumbe yeyote anaweza akaruzuku ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Almudabbir, afahamu ya kwamba Allah ndiye anayeendesha mambo yote, mja anatakiwa ajue hilo, kwa sababu akijua yeye ndiyo aliyoumbwa na Allah, heshima zake zote na unyenyekevu atauelekeza kwa Allah aliyemuumba. Akijua kwamba mimi na kutoka kwangu na kuhangaika kwangu, riziki ni ile ile aliyekadiria Allah, atakuwa na utulivu katika moyo wake na atamwabudia Mwenyezi Mungu akiwa hana wasiwasi katika maisha, akijua mmiliki wa kila kitu ni Allah na hakuna mtu anaweza kukupa zaidi ya yeye, atakuwa hana wasiwasi katika maisha yake. Annahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, huwa lilahu, ndiyo Mola, almabudu, mwenye kuabudiwa, almustahiqu, anayestahiki yeye kuabudiwa, wahdahu, peke yake. Ndio kupokesha, kumpokesha, kumfanya mmoja katika kumwabudia ni yeye tu, hakuna wa pili wala watatu wala wangapi. Lilibada, kwa ajili ya kumwabudia. Wa anna lahu alasmaul husna, na ukubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ana majina mema mazuri, yale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, hadithi sahihi. Allah ana majina 99, mwenye kuyahifadhi na kuyafanyia kazi ataingia peponi. Aya 99. Yale walillahi alasmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, yapitieni, tumieni majina haya kumwomba Allah. Ya Razaq, ya Razaq ruzukni, ewe mwenye kuruzuku naomba uniruzuku. Ya Ghafar ighfirli, ewe mwenye kusamehe na kuomba unisamehe. Yani unamuomba Mwenyezi Mungu kupitia majina yake. Na waacheni wale ambayo wanayaacha majina wanakwenda sehemu nyingine, watakuja kulipwa malipo stahiki, la shaka ni adhabu. Wasifatul ula, na Allah ana sifa za juu zenye utukufu. Sifa hizi laisa kamithlihi shay'un, usije ukazisikia sifa hizi Ukaanza kumlinganisha na mwanadamu na sifa za mwanadamu au za viumbe. La, yeye hana mfano na kitu chochote. Wa huwa samiul basir, na yeye ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Awal wajib tulikotokea, wajibu wa kwanza ala al-abd an yarifa rabbahu wa an yuwahidahu, amjue na mpwekeshe, lianna hadha huwa alghayatu min alkhalqi. Na hili ndugu zangu ndio lengo tuliloumbiwa. Leo kuna wanadamu wangapi duniani hawajui lengo lao? Yaani mtu hajui. Ukimwambia kwa nini Allah amekuumba au kwa nini Allah, limadha khalaqana Allah, kwa nini Allah ametuumba, anaweza kujibu kitu kingine kabisa. Na kuna baadhi ya wengine wanawana wao kufika hapa wanajua ni kwa ajili waje watafute maisha, na siku zijiisha zimeisha. Jambo la kupenda. Sisi lengo la kuletwa ni ibada. Ndipo pale aliposema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala wanadamu ni kwa ajili wanitumikie, waniabudie, ibada. Lengo letu sisi tulioletwa ni kwa ajili ya ibada, na mfumo tunaotakiwa tuishi nao ni mfumo wa ibada, utumishi kwa Allah. Haya mengine yote yako chini yake, ni kutafuta asbabi tu basi. Ukilala ufunge nini? Mlango. Ukijenga uweke nini? Geti. Asbabi tu, sio unalindwa na geti yako, asbabi tu. Lakini mlinzi ni nani? Mlinzi ni Allah. Ukitoka asubuhi, ukirauka kwenda kutafuta riziki, useme anayeruzuku ni sababu hiyo, lakini anayeruzuku ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni watu wangapi wanatoka asubuhi kwenda kutafuta riziki, salati asubuhi hawaswali, na wengine wanakuwa hapo hapo, mtu anateremsha mzigo pale, hapa kuna nini? Kwa mrisho tena, sauti mpaka saa ingine inafanyaje? Saa ingine inamfikia kule, anakwambia utafanyaje bwana, ndio utafutaji kweli. Unaacha lengo ulilotumwa, alafu unaenda kwenye sehemu ya pili ambaye huyo huyo uliacha malengo kwake ndio huyu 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 ndio mwenye kuruzuku. Umemwacha Allah, unategemea nani? Nani ambaye anaweza kukusaidia?